Watumishi zaidi ya 200 wanaotoa huduma za afya katika hospitali ya Selian jijini Arusha wamegoma kufanya kazi ya kutoa huduma kwa zaidi ya saa 5 kwa shinikizo la kutaka kuonana na uongozi wa hospitali hiyo kutokana na madai yao ya mishahara ya miezi 6. Miongoni mwa watumishi waliozungumza na waandishi wa habari hospitalini hapo wakiomba sura zao zisionekane wala kutajwa majina yao, wamesema asubuhi ya leo Julai 01, 2024 majira ya saa 2 asubuhi, wote kwa pamoja waliomba kuonana na uongozi wa hospitali hiyo ili kuzungumzia changamoto ya mishahara, lakini uongozi huo ulikaidi na ndipo walipoamua kusitisha kutoa huduma kwa wagonjwa. Aidha, wamesema baada ya kusitisha huduma kwa zaidi ya saa 5, uongozi wa hospitali hiyo uliwaita na kuzungumza nao kwa ombi la kuwa warejee kufanya kazi na itakapofika Julai 4 mwaka huu suala hilo litakuwa limeshughulikiwa, huku ikidaiwa kuwa kauli ya matumaini ya kulipwa mishahara yao imekuwa ikitolewa mara kwa mara bila utekelezaji wowote. Hata hivyo, GADI TV imemtafuta kwa njia ya simu Dkt. Goodwill Kivuyo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo, na mara baada ya kupokea simu yetu aligoma kuzungumzia sakata hilo kwa madai ya kuwa anahudumia wagonjwa. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Okay, mimi ni mtumishi wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Tuna shida ambayo ni ya kulipwa mishahara yetu, na mshahara wa mwisho tumelipwa mwezi wa 12. Kwa hiyo tunadai mwaka jana, tunadai mshahara kuanzia Januari mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 7. Kinachotokea ni kwamba ni ahadi tu kwamba tutawalipa, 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 lakini haijawahi kutekelezwa hata siku moja. Kwa hiyo yani tunashindwa, tunaishi kwa madeni, tunaishi kwa tabu, unashindwa kumhudumia hata mgonjwa kwa ule moyo ambao yani unastahili, kwa sababu hii kazi ni wito, lakini inafika mahali inatuchosha. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba uongozi tu wa hospitali na diocese ikae chini ifikirie kwamba itatulipaje mishahara yetu. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka kufika muda huu wa saa 8 na kuendelea saa 9 wagonjwa hawajapata huduma. Kwa hiyo hamna kinachoendelea wodini. Tupo tu kwa ajili ya kujua hatima yetu ni nini ili tuweze kupata mishahara yetu. Mimi ushauri wangu ni kwamba serikali ifahamu, yani uongozi wa hospitali na diocese waieleze serikali ukweli nini kinachoendelea na changamoto hospitali inayopitia. Kwa kupitia hapo nafikiri kwamba tunaweza yani inaweza ikasaidia.
Miongoni mwenu kuna ambao walishaacha kazi kutokana na hii changamoto?
Ndio, wako watu ambao wameshaacha na wanaendelea bado kuacha kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mtu hana chochote, kwa hiyo hawezi kuendelea tu kuja. Unakopa mtaani ili upate nauli ya kuja kazini, alafu tena ni kama unachukua hela mahali unaidumbukiza mahali ili iendelee tu kuzama. Kwa hiyo nategemea nije kazini nipate hela, niendeshe maisha yangu, mwajiri afaidike na mimi pia nifaidike. Lakini kinachotokea, nafanya kazi na si kwamba hakuna wagonjwa, wagonjwa wapo tunawahudumia, ila kinachotokea hatujui ni nini. Labda tu serikali iingilie kati na yenyewe iangalie nini tatizo.
Tujue maana kama ni kazi, tunakuja, tunafanya kazi, tunaenda majumbani kwetu tumechoka, pia tuna bills za kulipa, maisha mengine lazima yaendelee.
Yes, toka saa 2 tumegoma, tunahitaji kuongea na uongozi, haukurespond. Wamekuja kuongea na sisi ilikuwa ni saa 9. Na wamekuja kuongea, wametupa excuse kwamba turudi kazini mpaka Jumatano watakuwa wametatua matatizo yetu.
Ni zaidi ya wafanyakazi wangapi hasa ambao mnadai mshahara?
Ni wafanyakazi wote wa hospitali
Kwa makadirio ni kiasi gani?
ni zaidi na hisia 300 au 200 na.
Mtoto wangu ile kwa ICU ya watoto. Kule wanahitaji huduma ya kila siku. Namshukuru Mungu jana tuliruhusiwa. Ila kuna ile ICU ya watoto kuna wanatakiwa upate huduma, yani daktari anatakiwa awepo pale na mtoto. Kwa hiyo kama majanga kama yakiendelea, yani vifo vingi vinaweza vikatokea mahali hapa. Hasa kwa wale watoto wadogo kabisa, watoto wachanga wale ambao wanazaliwa wana shida. Kuna ile ICU watoto wanawasaidia sana. Hapa pia kwa maternity hapa mtu anakuja na uchungu hapa, hii wodi ya wazazi. Yani ataweza kuwasaidia. Watu wengi wanaweza kupoteza maisha.
Kiongozi, unazungumza na mwandishi wa habari kutoka GADI TV.
Jamani, tunafanya kazi ndugu, mbona unapiga simu? Niko naona wagonjwa mimi mpaka saizi.
Okay, kuna hilo swala la wafanyakazi kugoma. Tulitamani